Halo, mimi naitwa Esther Magese, ni meneja wa shirika la nyumba mkoa wa Iringa. Unaangalia kipindi cha Maisha ni Nyumba. Karibu tuangalie pamoja ili uweze kujifunza na kuona shirika la nyumba linafanya nini nchi nzima katika mikoa yake na popote pale, uweze kuona fursa zilizopo. Tunauza nyumba, tunapangisha nyumba, tunafanya ukandarasi wa majengo mbalimbali na pia tunatoa huduma za ushauri wa kihandisi. Karibu sana uangalie kipindi hiki, usikose.
Naam, mtazamaji, baada ya kupata mapumziko mafupi, tunaendelea na kipindi chetu. Kumbuka unatazama kipindi Maisha ni Nyumba kinachoandaliwa na Shirika la Nyumba la Taifa, na leo kipindi hiki kinakujia kutoka mkoa wa Katavi. Baada ya kumsikiliza meneja ndugu Maneno, sasa nimepata nafasi ya kipekee kabisa kufika katika ofisi ya mkuu wa mkoa wa Katavi, Mheshimiwa Mwanamvua Mrindoko. Amenikaribisha ofisini kwake hapa tuweze kuzungumza mawili matatu kuhusiana na utekelezaji wa Shirika la Nyumba la Taifa katika miradi iliyowekeza ndani ya mkoa huu. Mheshimiwa Mwanamvua, karibu sana katika kipindi chetu cha Maisha ni Nyumba, na shukrani sana kwa kutukaribisha ofisini kwako muda huu.
Asante sana, karibuni wakati wote.
Asante.
Mm.
Tuanze sasa kwa kuangalia mchango wa shirika katika uendelezaji wa milki.
Mm.
Shirika ni moja ya taasisi kubwa ambayo inahakikisha inaendeleza milki katika sehemu mbalimbali hapa nchini, na utakubaliana nami, serikali ya awamu ya sita ya Dkt.
Mm-hmm.
Samia Suluhu Hassan inatamani kuona kila mwananchi anapata makazi yaliyo bora. Katika hili, kwa upande wa NHC, unadhani katika mkoa wa Katavi shirika limeweza kuchangia kwa kiasi gani?
Asante sana. Nianze kwanza kwa kumshukuru sana Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kazi kubwa anayoifanya kwenye sekta zote ikiwemo pia sekta hii ya makazi na kuendeleza milki. Najua kazi hii inafanyika nchi nzima, lakini kwenye mkoa wetu wa Katavi ambao ni mkoa mpya unaoendelea kukua, kazi kubwa pia imefanyika katika swala zima la majenzi. Na mchango wa Shirika la Nyumba la Taifa kwenye mkoa wa Katavi ni mkubwa sana. Kama nilivyotangulia kueleza kwamba mkoa huu ni mpya na umeanza mwaka 2012. Na kwa maana hiyo unapoanzishwa mkoa mpya, maana yake shughuli za kiutawala zinakuwa kubwa zaidi kuliko ilivyokuwa kwenye wilaya husika. Na kwa maana hiyo kunakuwa kuna ongezeko la watumishi, kuna ongezeko la ofisi, kuna ongezeko la biashara, kuna ongezeko la wananchi na kila kitu. Kwa mfano tu kwa upande wa idadi ya wananchi wa mkoa wa Katavi jinsi ilivyoongezeka, tulikuwa 564,604, lakini sasa tuko 1,152,958. Kwa hiyo utaona namna ambavyo tunaposema ukiwa mkoa unakuwa kwa haraka, utaona namna ambavyo hii idadi ya watu kwa mujibu wa sensa inavyokuonyesha kwamba wakati tulipoanza mwaka 2012 tulikuwa 564,604, lakini sasa sensa ya mwaka 2022 tuko 1,152,958. Na kwa maana hiyo ni kwamba makazi, nyumba za kuishi pamoja na nyumba za biashara yanahitajika sana ili kuweza kukidhi hili ongezeko la watu. Na katika ongezeko hili la watu ni pamoja pia na watumishi wa umma wa sekta mbalimbali, lakini wafanyabiashara, wawekezaji na wananchi wengine ambao pia wanakuja kutoa huduma katika mkoa wetu. Kwa hiyo mchango ambao Shirika la Nyumba la Taifa limetoa katika mkoa wa Katavi, kwanza limejenga nyumba takriban 84. Nyumba 60 ziko hapa Mpanda mjini eneo la Ilembo na nyumba 24 ziko kule Inyonga halmashauri ya Mlele. Lakini ipo miradi mingine ambayo inaendelea kujengwa kwa maana ya nyumba. Na hizi nyumba ni nyumba za gharama nafuu kwa sababu bei yake ukitajua bei yake ya kupanga au bei ya kununua ni bei ambayo ni yani mwananchi anaweza kuimudu, affordable. Mwananchi anaweza akaimudu, mtumishi anaweza akamudu, mfanyabiashara anaweza akamudu. Kwa hiyo mchango wa kwanza mkubwa kabisa wa Shirika la Nyumba la Taifa ni huo kwamba nyumba za makazi zimejengwa takriban 84, kwa maana nyumba ambazo familia 84 zinaweza zikaishi katika hayo maeneo mawili. Na nyumba hizo zote zina watu tayari kwa sababu hiyo hiyo ya uhitaji mkubwa wa nyumba. Lakini pamoja na hayo bado mahitaji ya nyumba yapo. Kwa hiyo tutawaomba tena Shirika la Nyumba wawe wanaendelea kujenga nyumba.
Lakini ukiacha hilo la nyumba za kuishi, pia kuna swala la maeneo ya biashara. Mkoa ni mpya, hapa ilikuwa makao makuu ya wilaya ya Mpanda, lakini kabla ya shirika la nyumba kujenga jengo la kibiashara Mpanda Plaza, hapa palikuwa hakuna maeneo mahususi, yani kwa maana ya taasisi ikihitaji ofisi, sehemu ya kupangisha ofisi ilikuwa hazipatikani. Ukipata utapata nyumba ambayo ni kama nyumba ya kuishi, kwa hiyo inakuwa ngumu kuifanya kuwa ofisi. Lakini pia maeneo ya biashara yalikuwa hakuna maeneo mazuri yenye mvuto, yenye muonekano mzuri. Kwa maana hiyo shirika la nyumba lilijenga jengo la kibiashara linalojulikana kama Mpanda Plaza, na kwa kweli jengo hilo limesaidia sana taasisi za umma, taasisi binafsi na watu mmoja mmoja ambao walikuwa na mahitaji ya ofisi, mahitaji ya maeneo ya kufanyia biashara, mahitaji ya space kwa ajili ya shughuli mbalimbali za kiuchumi na za kibiashara, wameweza kupata maeneo hayo, na ni jengo zuri ambalo liko katikati ya mji wa Mpanda. Lakini ukiachilia mbali kusaidia katika kuhakikisha kupata ofisi pamoja na maeneo ya kufanyia biashara, lakini jengo lile limebadilisha sana mandhari ya mtaa ule, kwa maana ya kwamba limeongeza thamani ya eneo lile. Yaani baada ya jengo lile kujengwa na kukamilika, tayari eneo lile lote, mtaa mzima umebadilika na umepanda hadhi. Kwa hiyo na wengine wameendelea kujenga majengo mazuri karibu na jengo lile, kwa sababu jengo lile limekuwa ni kivutio kikubwa na imekuwa ni mfano mzuri kabisa wa kuigwa kwa wananchi wetu. Kwa hiyo kwa mchango huo Shirika la Nyumba la Taifa limefanya kazi kubwa sana katika mkoa wetu wa Katavi. Lakini swala lingine ni kwamba Shirika la Nyumba la Taifa limekuwa sasa ni mwalimu, kwa sababu mwananchi unapomwambia jenga nyumba bora, jenga nyumba jengo la biashara, jengo linalofaa kupangisha ofisi, anao mfano wa kwenda kuiga pale. Kwa hiyo imekuwa pia ni mwalimu, wanakwenda pale wanatazama, wanaona kumbe inawezekana kujenga jengo kama hili na ukaweza kupata wapangaji ambao watalitumia kama ofisi, watatumia kama eneo la kufanyia biashara. Lakini kikubwa jengo lile kama ninavyosema limechangamsha mji na limeukuza mji wetu wa Mpanda pia. Yaani ndio jengo la kwanza katika maeneo haya kuwa hata na lifti za kupandia kwenye ghorofa hizo. Kwa hiyo ninavyosema kwamba ni mwalimu tosha, basi mtu ambaye labda alizaliwa hapa, amekulia hapa, hajawahi kuona jengo la ghorofa, hajawahi kuona jengo lenye lifti, basi akifika pale Mpanda Plaza vyote hivyo ataviona, na kwa maana hiyo inawapa ari wananchi kuweza kujenga majengo mazuri zaidi hata ya kuishi, majengo ya biashara kwa kuiga mfano wa jengo hili la Mpanda Plaza.
Mheshimiwa Mrindoko, unaposema kwamba Shirika la Nyumba la Taifa katika utekelezaji wa ujenzi wa majengo yake hapa Katavi kwamba ni mwalimu, ni vitu gani ambavyo umeviona katika majengo ya Shirika la Nyumba la Taifa mpaka leo unalinadi kwa kusema kwamba Shirika la Nyumba la Taifa ni mwalimu katika sekta ya ujenzi hususan katika eneo hili la Katavi? Lakini umetembea sehemu mbalimbali na huko umeyaona majengo tofauti tofauti, ndio maana hata leo kwa tabasamu kubwa unasema kwamba Shirika la Nyumba la Taifa ni mwalimu katika sekta ya ujenzi.
Asante sana. Shirika la Nyumba la Taifa nimesema ni mwalimu kwa sababu zifuatazo. Sababu ya kwanza, ubora wa majengo. Kwa sababu hata jengo lile la Plaza na majengo hayo ya kuishi ukiyatazama utayaona kabisa kwamba yana utofauti mkubwa. Kwa hiyo ubora wa majengo yenyewe unafanya wananchi wengine wanaweza kujifunza kujenga nyumba bora, kujenga makazi bora na kujenga majengo bora kwa ajili ya ofisi pamoja na biashara. Hilo ni la kwanza kwa maana ya ubora wa majengo yenyewe, lakini umaliziaji, finishing, kwa maana ya nakshi zinazowekwa, kwa maana upendezeshaji. Yaani ni majengo ambayo yanavutia hata kutazama, na kama nilivyosema yanabadilisha mji, yanabadilisha mandhari nzima ya maeneo ambako yapo. Yaani unaona kabisa kwamba hapa kuna kitu cha tofauti. Huwezi kulinganisha na nyumba za wananchi za kawaida ambazo ziko karibu na maeneo yale. Kwa hiyo tunaposema mwalimu, maana yake mwananchi yoyote akipita eneo lile anaona kwamba hapa kuna kitu cha tofauti na kile ambacho amewahi kukiona, na kwa maana hiyo basi anachukua ile kama amejifunza kwa ajili sasa ya kwenda na yeye kwenda kufanya kitu kama kile. Lakini pia huwa tuna namna ambavyo tunawaelekeza wananchi kujenga majengo bora. Kwa mfano utaona ikitokea tu mabadiliko ya tabia nchi, katokea upepo mkali, katokea mvua, mafuriko kidogo, maji kujaa, unakuta nyumba za wananchi Zinaporomoka kwa urahisi sana. Ni kwa sababu gani? Wanakuwa hawana mfano wa kutazama kwamba nijenge nyumba ya namna gani, lakini nyumba zile za National Housing zinaonyesha kabisa kwamba mwananchi ni lazima uanze nyumba yako kwa msingi imara, na kwa maana hiyo ndo tunakwenda katika ule ubora wa majengo, uimara wa majengo, lakini pamoja na hayo yote upendezeshaji, kwa maana nakshi wanazoweka wakati wa kumalizia yale majengo, kiasi kwamba inakuwa pia ni kivutio, lakini inakuwa ni elimu tosha kwa wananchi kuweza kujifunza zaidi.
Sanjari na hilo, unazungumziaje hatua ya Shirika la Nyumba la Taifa inapokwenda kujenga nyumba za makazi katika maeneo ya pembezoni mwa miji na sehemu nyingine shirika linakwenda kujenga mahali ambapo hata huduma za kijamii bado hazijafika, lakini lenyewe linakwenda kuwekeza mahali hapo?
Niwapongeze sana kwa kweli Shirika la Nyumba la Taifa. Mnawekeza sehemu ambazo labda hata watu wengine, wananchi wengine hawajawahi kufikiri kwamba serikali inaweza ikawekeza maeneo kama yale, kwa maana kuwekeza maeneo ya pembezoni. Hata pale eneo la Inyonga kwa mfano, sehemu ambako nyumba zimejengwa pale ni sehemu ambayo iko pembezoni kidogo mwa mji. Huu ni uthubutu wa hali ya juu, ni uzalendo wa hali ya juu, na ni hamasa ya hali ya juu ambayo Shirika la Nyumba la Taifa wanayo katika kuhakikisha kwamba makazi na nyumba za gharama nafuu zinafika kila mahali katika nchi yetu ya Tanzania. Kwa sababu hata hapa Mpanda, pamoja na kwamba ni makao makuu ya mkoa, lakini haungetegemea kwamba shirika hili linajiendesha pia kwa kukusanya mapato. Haungetegemea kwamba waache kujenga huko labda kwenye majiji makubwa Mbeya, labda Dar es Salaam, Dodoma, Tanga, Mwanza na kadhalika. Haungetegemea kama wangeweza kuja kuwekeza katika mkoa wetu wa Katavi hapa Mpanda, kwa sababu ni mkoa mpya na ndio unaendelea kukua. Lakini kwa uzalendo na kwa majukumu ambayo Shirika la Nyumba wamepewa, lakini na kwa maono ya mbele, Shirika la Nyumba limeweza kujenga nyumba maeneo ya pembezoni. Na kwa kweli tuna maeneo mengi katika mkoa wetu ambayo yanahitaji sana nyumba, kwa maana Shirika la Nyumba kuweza kwenda kujenga huko. Tuna senta nyingi ambazo zinakuwa kwa kasi kiuchumi na kibiashara na kwa upande pia wa uzalishaji wa mazao ya kilimo, lakini pia uhamiaji wa watu, uingiaji wa watu kwenye mkoa huu ni mkubwa. Kwa maana hiyo huko kote pembezoni, iwe katikati, iwe wapi, nyumba zinahitajika sana na majengo ya biashara yanahitajika sana.
Mheshimiwa Mwanamvua, leo unaletewa kitabu, unaambiwa uandike historia ya mkoa wa Mpanda. Kwa upande wa shirika, ndani ya historia yako unakwenda kuandika kitu gani?
Nikipata fursa ya kuandika historia ya mkoa wa Katavi, miongoni mwa taasisi za umma ambazo nitaziandika vizuri kwa wino uliokolea vizuri, au tuseme kuboldi, ni Shirika la Nyumba la Taifa. Kwa sababu gani? La kwanza, kuamsha mkoa huu katika kuwa na nyumba za kwanza. Hakuna shirika lingine lolote ambalo limeshajitoa kuja kujenga nyumba za watumishi, nyumba za wananchi na majengo ya biashara. Kwa hiyo mchango wa Shirika la Nyumba la Taifa kwenye mkoa huu ni mkubwa sana. Kukua kwa mkoa na uwepo wa Shirika la Nyumba la Taifa vinakwenda kwa pamoja, kwa sababu mara baada ya mkoa huu kuanza mwaka 2012 tayari Shirika la Nyumba la Taifa ndio la kwanza kufika nao kuanzisha ofisi, na kwa maana hiyo ni shirika ambalo yani lazima katika historia litaendelea kukumbukwa sana na litaandikwa kwa wino uliokolea vizuri, wino wa dhahabu, kwa sababu ndio shirika la kwanza kufika, ndio shirika la kwanza kujenga kitega uchumi cha Mpanda Plaza, ndio shirika la kwanza kujenga nyumba kwa ajili ya wananchi na nyumba kwa ajili ya watumishi wa umma. Lakini kama nilivyotangulia kusema mwanzo, ndio shirika la kwanza kuwa mwalimu kwa wananchi wetu katika kujifunza masuala ya ujenzi wa nyumba bora, nyumba nzuri ambazo zinaendelea kufanya miji yetu inaendelea kupendeza. Kwa hiyo Shirika la Nyumba la Taifa, hongereni sana. Mtaandikwa kwa wino wa dhahabu katika mkoa wa Katavi kwa sababu umri wa ofisi kuwa hapa na kazi mlizozifanya tangu mwaka 2012 mpaka sasa mwaka 2024 mmefanya kazi kubwa sana, kazi nzuri sana ambayo inaonekana kwa kila mwananchi wa mkoa wa Katavi.
Mtazamaji, umekwisha kuwahi kuona wino wa dhahabu? Mheshimiwa Mwanamvua Mrindoko amebainisha hapa kwamba ikitokea ameambiwa aandike historia ya Shirika la Nyumba la Taifa, nini ambacho imefanya katika sekta ya makazi kwa mkoa wa Katavi, ataandika kwa wino wa dhahabu. Hii ni dhahiri kwamba Shirika la Nyumba la Taifa Ni mwendelezaji namba moja katika sekta ya makazi hapa nchini kama ilivyofanyika Mpanda, na haya ndio ameyasema yeye. Nikushukuru sana dada yangu kwa muda wako kwa pamoja nasi katika kipindi hiki. Nikutakie kila la heri katika utekelezaji wa majukumu yako.
Asante sana.
Ni mwendo wa kilomita 142 kutoka Mpanda mjini mpaka kufika mahali hapa. Nyumba hizi kwa sasa zinauzwa pia. Wapo ambao tayari wamekwisha zinunua, lakini wapo ambao wamepanga na wao wanapewa fursa kuweza kununua. Lakini na wewe mtazamaji wetu unakaribishwa kuweza kununua nyumba hizi ili uweze kujipatia makazi yako katika eneo hili ambalo hali ya hewa ni nzuri kabisa. Tunaposema kwamba Shirika la Nyumba la Taifa linaanzisha ama linachangamsha miji iliyoko pembezoni, mfano halisi ni huu hapa. Ndio maana tumefika hapa ili yale aliyosema Mheshimiwa Mrindoko uweze kuyaamini. Hapa ni Inyonga. Kipindi cha Maisha ni Nyumba kwa siku hii ya leo hakina la ziada. Tunakushukuru sana mtazamaji wetu kwa kuwa pamoja nasi kutoka hapa Inyonga katika nyumba 24 zilizojengwa na Shirika la Nyumba la Taifa. Jina langu naitwa Domina Rwemanyila. Panapo majaliwa tukutane juma lijalo, na hapa ndo tunakamilisha kipindi chetu kutoka mkoa wa Katavi. Shukrani kwa Mheshimiwa Mrindoko, mkuu wa mkoa wa Katavi, lakini meneja wa Shirika la Nyumba la Taifa ndugu Maneno, na vile vile Bwana Chacha, meneja wa Tanzania Commercial Bank iliyopanga katika jengo la Mpanda Plaza, Mpanda mjini.